We kibwengo, umemfanya nini kaka yangu? Kwa nini nimemkuta pale? Ulitaka kumuua, ndo maana nasema wewe ni kibaka. Sikiliza nikwambie, polisi ndo atakapoamua, ni lazima ulipie makosa yako. Yaani unataka kumuua kaka yangu, anakusaidia na bado unataka kumuua. Ndipo ninaposhangaa jamani, namwambiaga kila siku Nantes hapati kunielewa. Sasa hivi angeamka akaja akaangalia ni nani aliyetaka kumuua, eh? Na angekufa kaka yangu ungemtafuna ule nyama. Kwa taarifa yako, nimewapigia polisi, utaeleza kila kitu ulichompatia kaka yangu, kwa sababu haiwezekani tulikuwa naye yuko sawa kabisa, mara tu baada ya kuja wewe ukaenda naye bustanini kwa madhumuni ya kwenda kumuua, ndipo ambapo alipoteza fahamu na mpaka sasa hivi kaka yangu hajaamka. Naomba Mungu apone, akifa nakwambia utanijua, utanijua huko gerezani, nitakufuata.
Hata kama polisi wakija, sina kitu chochote ambacho nimekifanya. Nilikuwa najaribu kuzungumza naye na ndipo alipopoteza fahamu. Sijui ni nini kimemtokea bosi. Unafikiri mimi naweza nikamuua bosi? Hata mara moja, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza aliyewahi kunipenda, kupendwa kupitiliza, ukiachana na ule wa mama yangu hapa duniani. Sidhani kama unanielewa. Yeye ndo mtu wa kwanza aliwahi kunipa thamani ya maisha yangu na nikajiona kama mtu mwenye thamani. Unafikiri naweza kuchukua uhai wake? Siwezi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua kufanya chochote unachokitaka. Kama umeona kwamba mimi ndo changamoto na ni mimi ambaye nilitaka kumuua, sawa, lakini ombea Mungu bosi asiamke, kwa sababu bosi ana ukweli wote ule ambao unataka kuusikia. Sijui kwa nini mnapenda kuwahukumu watu ambao hawana hatia, na sijui kwa nini mnapenda kulalamika kwamba sisi maskini ndo ambao tunawaua.
Unafikiri unanitisha mimi kwa maneno yako? Yaani hata ungeongea maneno ya namna gani, na wajua nyinyi, umeshapatiwa kile kijumba, unafikiri kwamba utakaa pale maisha yako yote? Nikwambie tu kaka yangu leo hayupo, na wewe pale kwenye ile nyumba utabeba mabegi yako na kuondoka. Kwanza sioni sababu ya wewe kuendelea kukaa hapo. Unakaa unafanya kitu gani? Unafanya nini? Nisikilize nikwambie, kwa taarifa yako, ni bora ukaenda kupaki hivyo vibegi vyako na kuondoka, kwa sababu hata Nantes akiamka hatojiona yuko sehemu salama katika mikono yako. Mwanaume uliyetaka kumnyonga kaka yangu, nimekukuta ukiwa unampushi katika kifua chake, ulitaka kummaliza, ulishamwangusha chini, ukamuumiza vya kutosha, akapoteza fahamu, na bado unaendelea kumpushi. Wewe si muuaji tu, nakwambia, ngoja polisi wafike, utasema ulikuwa unafanya nini na kakaangu kule garden.
Mama, najua unatuchukia sisi, najua unatuchukia sisi baada ya kuja kukaa katika ile nyumba ya kaka yako, lakini ngoja nikwambie mama, sisi sio wauaji wala sio vibaka kama mnavyodhani. Tunaweza tukawa maskini, hatuna chochote, ni sawa. Kuwa masikini sio jambo baya ama sio jambo ambalo ni la kushangaza, lakini kinachoshangaza ni namna ambavyo binadamu hamna utu. Unawezaje kusema binadamu mwenzako anataka kumuua mtu, tena unathibitisha na uongo kabisa, wakati hata haukwepo wakati tukiwa tunafanya mazungumzo yetu. Unajua, wakati mwingine nashangaa, najiuliza, huyu ni binadamu mwenye akili timamu kweli? Anaweza akayafanya haya mambo? Mama, unanishangaza sana. Kama nina makosa, niko tayari polisi wanifunge, wala hata sijali, lakini hata siku moja sitomdhuru bosi wangu.
Sijui walitaka kumfanya nini baba. Nimemwambia kila wakati, hawa watu ambao anawaweka katika nyumba yetu sio watu salama, lakini baba amekuwa mwema kwao na amekuwa akiwaamini. Angalia sasa, walitaka kumzuru baba. Maskini baba, moyo wake umemponza. Huyu anayemwamini kama dereva wake asiyemjua ametaka kumuua. Shangazi amemkuta akimnyonga baba. Naomba Mungu baba yangu apone. Shangazi nampigia hata apokei. Sijui baba anaendeleaje huko alipo. Maskini baba yangu. Mimi kila wakati nakwambia, sisi ndo familia yako, wacha kusaidia watu usiowajua. Lakini hasikii jamani.
Baba yangu walivyombeba ni kama hawezi tena kuzungumza jamani.
Pole, najua namna gani utakavyokuwa unajisikia, lakini tafadhali muombee, kwa sababu tukikaa hapa tunasikitika, bado haiwezi kumsaidia. Unajua bosi ni mtu mzuri bwana, Mwenyezi Mungu atampigania, na nadhani kabisa, sidhani kama Tobias alitaka kumuua bosi. Yawezekana labda kuna kitu, hebu tumpe nafasi tumsikilize. Na walienda kuongea garden, lakini bosi ndio aliyemwambia waende. Sidhani kama kutakuwa kuna changamoto ya hivyo. Mira, naelewa namna gani unavyojisikia kwa sasa. Ungependa nikufanyie nini ama nikuletee nini ili uweze kujisikia vizuri? Unajua bosi ni mtu mwema sana, anapoumwa unatamani hata ubebe jukumu la ugonjwa wake na kuweza kujiwekea mwenyewe. Kama mimi namwombea sana bosi wangu, namwombea sana mfadhili wangu aweze kupona na kurejea, kwa sababu bado mapito yangu ni makubwa na sijamaliza kule mahakamani. Jamani,
Hivi wewe una akili timamu kibwengo wewe? Unaongea na nani hivyo? Yaani unaniambia nini? Eti nani amekupa nafasi ya kuweza kuongea katika maisha ya watu? Unaongea kama nani? Nakuuliza wewe, nani amekupa hiyo nafasi? Maanake unavyobeba mambo ya watu kama ya kwako. Hili halikuhusu, kaa mbali. Nitajuaje wewe na Tobias wote mnashirikiana? Eti sikiliza nikwambie Mwajuma, wewe ni kama mfanyakazi tu. Fanya kilichokuleta huku ndani. Mambo ya wanafamilia tuachie sisi na familia zetu. Wewe hujui tulipotokea, hujui tulipo, hujui tunaishije. Unakuja unapiga kelele kwa kuletwa hapa siku mbili tatu na dad. Eh? Eti, nani amekwambia? Unafungua pua ya nini? Unipe kinywaji gani? Unataka na wewe uniue? Siko tayari kuweza kuuawa na wewe. Nadhani umenielewa. Tena ushike adabu yako. Unapotuona wanafamilia tunaongea, kaa mbali, wacha kusikiliza mazungumzo.
Na kila wakati nikitaka kukusaidia ndugu yangu unajaa upepo kama nini? Eh? Sikiliza nikwambie wewe, umepata kila kitu. Kila siku nakwambia mshukuru Mungu wako. Wacha kunyanyasa wenzio. Nimekuja kwa upendo, nimekuuliza kwa upendo, sio kwamba eti ndo nataka nichukue maisha yako. Hapana, siwezi. Unafikiri mimi simjali huyo bosi? Wewe unaijua kesi yangu wewe? Unafikiri bila huyo bosi ningekuwepo hapa uraiani? Ningekuwepo navuta hewa safi? Hebu tulizana bwana, najua una uchungu, lakini hebu tulia. Wacha kubebesha watu lawama. Wacha kuniona kama mimi mhalifu. Unaniona kama bwana mimi sijui ni kitu gani. Kweli kabisa. Ha? Wewe siku ukikosa ukawa huna chochote, utajua kutuheshimu na sisi watoto wa mtaani. Na sijutii kukaa mtaani kwa sababu sikupanga, ilinitokea, na namshukuru Mungu kwa kupitia maisha haya.
We vipi? Takataka. Unamweleza nani masuala yako? Yananihusu nini kwanza? Eh? Yananihusu nini? Unaona kama vile yani nasikia uchungu kwa sababu ulipitia mtaani. Nilikuwa ni hao wazazi wako waliokuacha ukapitia mtaani. Nilikwambia uzaliwe katika familia ambazo zinatupa watoto mtaani, zisizojua kulea na kutunza. Sikiliza nikwambie wewe. Shika mambo yako. Na tena jiandae. Baba yangu akiwa katika hali mbaya zaidi, jiandae kupaki bibegi yako na kuondoka. Hatukutaki hapa nyumbani. Mwanga mkubwa wewe. Unafikiri eh? Tunakuonea huruma tu kukuweka hapa kwa sababu baba ametaka tukuweke hapa. Lakini sio kwa sababu eti tunataka ukae hapa. Mwenda wazimwe. Hakuna hata mtu ambaye alikubali wewe ukae hapa. Kujikomba komba kwa midosi. Hebu muone kwanza sura yake ilivyomshuka kama tambara la deki. Muone.
Hebu niambie, hicho ulichoniitia hapa kitu gani jamani? Nisije nikakaa hapa halafu kumbe ni upuuzi tu. Unajua nimeacha shughuli zangu ngapi? Haya, niambie hicho ulichotaka kuniambia. Maanake ulivyonitumia ujumbe nije nikutane, kumbe ndo wewe eh? Sekretari wa Wilfred, ni nini hicho ambacho ni cha siri mpaka umeshindwa kuniandikia kwenye message mpaka nije nikutane na wewe, wakati nikija pale ofisini unanijibu vibaya? Ama sio wewe, ni mtu mwingine kabadilika. Nataka nilijue hilo. Haya, anza kuzungumza, kwa sababu si hatutokaa siku nzima hapa tumekaa tunashangaana. Sina huo muda wa kushangaana na mtu. Nataka uniambie ulichoniitia niweze kuondoka zangu. Eh? Kuna kitu gani? Mimi na wewe sio marafiki, unanihitaji hapa? Haya,
Zungumza. Shogangu, tulia, tuliza nafsi. Ninachoenda kukwambia ndugu yangu, mbona utakauka? Nakwambia mbona utakauka. Nikwambie tu, kweli mie nafanya kazi pale katika ofisi ya mumeo. Najionea mengi ndugu yangu. Najionea mengi mpaka macho nitaka kupofuka. Hapa nilipo, yani kwa upofu wa ile ofisi, nazijua siri zote. Mpaka nimekuita niamue kuja kukuambia. Kitu kimenifika hapa. Kaba limenikaba kama kitu gani? Nikasema vipi? Mbona nife mwenyewe? Ngoja nikamwambia na mwenye mali basi tufe wote. Kwa hiyo tulizana bibi. Kama una pressure, hebu shusha kwanza. Hebu vuta pumzi kwanza. Vuta pumzi. Manake nadhani hali ya hewa itachafuka hapa mbona muda sio mrefu. Kweli unajibeba. Unajiita mwanamke package. Sijakataa. Inaweza ikawa package, ndugu yangu. Hata low quality nazo ziko package. Mume wako anavyokudharaulisha ofisini. Sijapata kuona. Hebu zungumza bwana, hicho unachotaka kusema. Wacha kunipotezea muda. Manake naona unakimbia huku unaenda, ananizaraulisha na nini? Ni vitu gani hivyo ambavyo anafanya ananizaraulisha? Kama umeniita hapa kwa lengo la kuniambia, si uniambie tu hicho ambacho unataka kuniambia. Mbona unakimbia kimbia huku na kule? Hebu niambie bwana, ni nini hicho? Nimeamini kwa nini ndio maana unachezewa chezo. Ndugu yangu una papara. Papara yani huko kimulemule. Nikwambie tu, mume wako unamwona yule, kuna msichana anaitwa pale Nana. Mume wako atoka na Nana. Kutwa kuchwa kutongozana ofisini. Kufuatana ofisini. Mama mabusu ndo kama yote. Mama kidogo angatane ulimi tena. Kidogo angatane mdomo. Pua ziwavimbe kwa kukumbatiana. Bibi wewe uko nyumbani unapika, vidole vinaungua. Mume agawa pesa kule kama majani. Nitaua mtu, nitaua mtu jamani. Nani huyo tena ananifanyia hivyo? Kwa mume wangu, kwa Wilfred. Wilfred anawezaje kunifanyia kitu kama hicho? Nyumbani kwenyewe haleti pesa ya kutosha. Anajidai kwamba hamna pesa. Kumbe ana mwanamke pale ofisini. Na ndio maana nikija pale ofisini hata siku moja sijawahi kukutana na Wilfred. Kumbe ana mambo yake mengine. Sasa hivi ndo naelewa. Wilfred atanitambua. Umesema kanaitwa Kanani? Kanaitwa Kanani yako katakata. Yaani nikikakamata na kukisinyaza katika mikono yangu, nitakakaba kama andazi ambalo linakamuliwa mafuta. Haiwezekani akanizaraulisha kiasi hicho. Kwa uzuri niliokuwa nao mimi Hilda, nimejitolea kuwa na yule mzee kikongwe mwenye pua utasema bamia ambalo limekomaa sana, halafu anataka kuja kuniletea ujinga. Nakwambia nakushukuru sana, nakushukuru sana, lakini hujui ni kwa sababu gani ambapo haya maneno yameniumiza. Wilfred mimi wakunitendea haya, wakunitendea haya wakati tunapambana na matatizo yetu. Shogangu, mbona umeruka hivyo? Nikajua kifua unacho ndugu yangu. Kumbe yule bwana, kumbe bado unampenda. Basi kama unampenda, anza kumkomboa mapema. Nikwambie tu shoga yangu. Ukienda ukimrukia hivyo, ndo utamsukuma atarudi kule kwa Nana. Nenda taratibu. Acha papara. Utawakamata tu siku moja, lakini tafadhali usinitaje. Mie nimekuletea habari. Ukiamua kuzinywa chai we mwenyewe. Ukiamua kukaa ule chakula we mwenyewe. Sina habari. Haya ndugu yangu, wacha nikuache mimi niende. Taarifa nimefikisha kikamilifu. Haya, uwe na siku njema. Najua leo wakati wako utakuwa mgumu, lakini itabidi ujikaze, uzoee. Ndio wanaume tena, tusemeje sasa? Yaani nitammaliza Wilfred. Wilfred anawezaje kunifanyia mimi haya? Ufuska tu huko ofisini. Ni mambo ambayo yanaendelea, ni upumbavu mtupu. Niliona tu katika macho yake kuna kitu ambacho ananificha. Sasa atanitambua. Huko nyumbani leo atajua. Pumbavu kabisa huyu mwanaume. Watajuana wenyewe kama bomu likawalipukie huko. Mimi ndo nishamaliza kazi. Namuomba pesa anipi, anaenda kumpatia Nana. Yaani kumbe tuko wawili ofisini. Sasa limemkuta leo. Manake tafrani, bora tukose wote. Pupuru pupuru. Mimi naitwa Agi bwana. Nikalale usingizi mnono huko leo jamani. Watu hata vitandani hawatolala. Hawatolala, lakini mimi shughuli nishaimaliza. Jamani. Raha sio raha. Raha.
Afadhali umekuja afande. Yaani nimekaa hapa na huyo mhalifu, nimemkuta akimnyonga kaka yangu. Sikuwa na la kufanya, ilibidi nijidai sikuona. Nikamwomba msaada aweze kumleta kaka yangu hospitali kwa sababu hatukuwa na mtu wa kumsaidia. Yupo hapa, utamwona tu afande. Huyu kijana amekuwa akitaka kumdhuru kaka yangu kwa muda mrefu sasa.
Naomba umtoe karibu na kaka yangu, atamuua.
Unajua mama, hayo maelezo unayoyatoa ni maelezo ya msingi sana, lakini inabidi uyape na vithibitisho ambavyo vinaonyesha kweli alitaka kumnyonga kaka yako. Usisahau hilo. Hili ni jeshi la polisi, ni lazima kuwe na vithibitisho maalum. Nitakwenda kumhoji mtuhumiwa, na iwapo nikiona kuna dalili zozote kweli alitaka kumuua, na ukiniletea na hivyo vithibitisho, na kuahidi mama, atafia gerezani.
Kweli tena nakwambia afande, hebu nenda kamwangalie kaka yangu, anapumua kwa shida. Ni kwa sababu yake huyu mhalifu, ni kwa sababu yake wamekuwa akitaka kuchukua mali za kaka yangu. Nimemwambia kila wakati maadui ni wengi, lakini hakunisikia. Jamani, kaka yangu mimi ah.